Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Novemba 6 hii hapa mpenzi mtazamaji, mwaka 2018 na kukaribisha tena katika dawati letu hili hapa zuri kabisa ambalo kila siku na kukusanyia magazeti ambayo yanajitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nakuletea moja kwa moja hapa asubuhi na mapema kabisa. Kikubwa tu wewe fanya kusubscribe channel yako hii hapa. Kuna neno zuri hapo ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona hapo limeandikwa fuatilia. Cha kufanya libonyeze tu hapo neno, basi utakuwa tayari umeshajiunga na hii hapa channel na utakuwa unapokea tu magazeti asubuhi na mapema kabisa. Mpenzi mtazamaji, kuna kakengele hapo, usiache kukabonyeza hapo kakengele, katakuwa weka na kushtua tu endapo takuwa tayari nimeshakuwekea haya hapa magazeti, mpenzi mtazamaji, ambayo yanajitokeza nchini Tanzania. Na sasa nisipoteze muda, mimi moja kwa moja nianze kunyambulia vizuri kabisa vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo. Moja kwa moja naanza na gazeti hili hapa la Tanzanite. Wanakuambia kikao kizito, Membe zito, Rostam wakutana faraha kwa saa kadhaa. Wanakuambia Dr. Abasi, serikali ya JPM imeitangaza Tanzania dunia. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta yapo habari. Kwa nyuma Tanzanite wanakuambia Manji bye bye, nafasi yake sasa kujazwa upya, ulimwengu avunja mkataba El Hilal. Pia anakuambia viongozi wa zamani Simba wafyekwa. Unakwambia hapa kundi la TFF, kauli ya TFF ufungiwa maisha kujihusisha na soka. Hilo ni gazeti la Tanzanite linakupasha hivyo, mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti jingine, ila hapa ni Sauti ya Watu Tanzania Daima. Wenyewe wanasemaje leo? Leo wanasema waraka wazito miaka mitatu ya JPM atoa changamoto, angalizo kwa watawala pamoja na wananchi. Anakwambia Balozi Kagasheki aishangaa serikali kuhusu vita ya ushoga. Anakwambia mvua ya bomoa nyumba 32 Mkasi. Anakwambia Makambo amchefua kocha Zahera. Sawa. Haya, kwa chini hapa wanakwambia mswada sheria ya vyama vya siasa kutua bungeni. Anakwambia ndugu lile dawa ya wakeketaji yaja. Anakwambia Nondo aibwaga serikali kesi ya kujiteka. Sawa sawa. Anakwambia mwaga machozi kizimbani, asema mapambano ndiyo kwanza yameanza. Haya bwana, mapambano yameanza. Kwa hiyo haya sita neno haya. Tanzania Daima katika ukurasa wa nyuma nakwambia promota mwacha Solemba Harmonize, Alphonce Simbu atoa neno New York City Marathon. Anakwambia Makambo amchefua kocha Mwinyi Zahera. Pia anakwambia Mbwezeleni atoa vijembe akimsurubu wakili Kuli. Anakwambia TFF yapuliza kipyenga uchaguzi Yanga. Ukurasa wa 19 unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti hili hapa la Tanzania Daima katika kurasa zake za mbele pamoja na nyuma kama linavyoonekana. Twende katika gazeti la Nipashe. Nipashe wanatupasha vipi leo? Nipashe wanatuambia Nondo awabwaga polisi mahakamani. Anakwambia hakimu asema ushahidi ulikuwa mkanganyiko, hisia, atokwa machozi, amshukuru Mungu. Ukurasa wa pili unaweza kuisoma vizuri hiyo hapo habari. Anakwambia Marekani ya mwaga bilioni 46 za uhifadhi wa mazingira. Haya, anakwambia mvua yaleta majanga, anakwambia bomoa nyumba 32. Anakwambia walalamika upelelezi kufanyika mwaka. Anakwambia Lugola awapa ujasiri askari watumishi. Anakwambia hoja 4 kutikisa bunge Novemba. Anakwambia nyama ya swala nyati sasa kuuzwa buchani. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapa habari. Kwa nyuma wanakwambia hapa Zahera nakosa mawinga Yanga. Anakwambia Aussems aichambua Simba michuano CAF. Hilo ni gazeti la Nipashe linakupasha hivyo. Twende moja kwa moja katika gazeti jingine ile hapa la Mwananchi. Mwananchi wanasemaje leo? Wanasema sakata la shilingi trilioni 1.5 laibuka upya. Anakuambia PAC yasema haikuridhishwa na majibu ya serikali. Anakuambia mtaka CAG kupitia upya majibu hayo. Pia anakuambia hivi ndivyo Makonda alivyoingiza Alivyoingia katika misukosuko Dar es Salaam, waomba serikali inunue korosho za wakulima. Haya, anakwambia utafiti dawa ya HIV watoa matumaini. Anakwambia mambo yaliyonogesha miaka mitatu ya JPM. Juu hapa Mwananchi anakwambia Nondo aruka kiunzi kimoja abakiza vingine vitatu. Anakwambia mzee wa miaka 65 adaiwa kumbaka mtoto wa miaka 3 jijini Dar es Salaam. Kwa nyuma gazeti la Mwananchi wanakuambia kauli kuuli atema cheche kufungiwa maisha. Anakuambia Nkwabi yajayo Simba basi anafurahisha kama kawaida. Hilo ni gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za mbele na nyuma wanakupasha hivyo. Twende moja kwa moja katika gazeti hili hapa la Mtanzania. Mtanzania wanasema vita ya ushoga yaibua watu kila kona. Mkuu wa mkoa kuwa sahihi kabisa, hasa katika suala la kuwaambia watu wataje majina ya watu wanaodhani wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ukurasa wa 4 unaweza kuisoma vizuri hapa habari. Anakuambia treni ya umeme kuanza mwakani. Anakuambia Kaduguda alivyobadili upepo Simba. Ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hapa habari. Anakuambia mswada kibano vyama vya siasa watu wa bungeni. Abdul Nondo sitarudi nyuma kutetea wanyonge. Mtanzania kwa nyuma hapa anakuambia Diamond amwalika Alikiba Wasafi Festival. Anakuambia Kaduguda alivyobadili upepo Simba. Anakuambia Wambura Renji wamponza kigogo TFF. Hilo ni gazeti la Mtanzania katika kurasa za mbele pamoja na nyuma. Twende katika gazeti jingine hili hapa la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wanakuambia Moi kuanza kuzibua mishipa ya damu iliyoziba kwenye ubongo. Anakuambia miaka mitatu ya Rais Dr. Magufuli JPM wa Tanzania tunafanya mageuzi. Awataka wamwombee na watulie, serikali inawatekelezea iliyoyaahidi. Anakuambia wanaotumia bima feki waonywa. Anakuambia siri ya Mbowe kuchezea mahakama ya fichuka. Anakuambia mfumo mpya ukusanyaji mapato waleta mapinduzi sekta ya afya. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari. Kwa nyuma Jamvi la Habari wanakuambia Esma apiga dongo wasanii waliomiliki wasiomiliki makazi. Anakuambia Simba kile kimeeleweka. Anakuambia TFF yamfungia maisha kuuli. Ukurasa wa 20. Anakuambia Ulimwengu avunja mkataba na El Hilal. Anakuambia Ibrahim Ajibu adhihirisha ubora wake. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari katika kurasa zake za mbele na nyuma. Twende katika gazeti jingine hili hapa la Bingwa. Gazeti la Bingwa wanatuambiaje? Wanatuambia kikosi cha Simba kafu hiki hapa. Anakuambia Haruna Niyonzima yuko ndani, Gyan Kaheza out. Anakuambia hivyo. Afu chini hapo anakuambia matajiri Zambia waamua kuivamia Yanga Sport Club za hela muota Msuva. Yanga anasema ndio atakayewanyima ubingwa Jangwani. Kocha Simba amng'oa Fei Toto Yanga. Hilo ni gazeti la Bingwa kama unavyoliona hapo kwa mbele. Kwa nyuma anakuambia haka Pop 4 Arsenal kama tunanawa tu, anakuambia kama kawa Inter Atletico United kikangoni tena UEFA. Anakuambia mastaa PSG wamweka pabaya kocha wao. Nyota ya Liverpool afanikishwa na pombe. Haya, hilo ni gazeti la Bingwa katika kurasa za mbele pamoja na nyuma, unaweza ukalichukua ukalisoma vizuri mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti jingine la michezo, hili hapa ni Mwanaspoti. Mwanaspoti wanakuambia Yanga yaibua winga makini, anakuambia kuongeza mtoto wa makambo, anakuambia hii Simba mpya inabeba yoyote tu. Hilo ni Mwanaspoti linakuambia hivyo. Kwa nyuma kuligeuza Mwanaspoti anakuambia imefichika. Ferdinand atoboa siri ya Arsenal. Ni Torreira anakuambia katika tetesi za mastaa juu, dili la Hazard kwenda Madrid, Asensio aingizwa. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwanaspoti ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa. Juma ngapi? Ni siku ya Jumanne ya tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikushukuru kwa kuweza kukaa na mimi, ila nikukumbushe tu kusubscribe hilo neno jekundu hapo chini yako. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia, hebu libonyeze tu ili hapo neno na kakengele kwa pembeni ka click, basi unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema. Nikutakia siku njema na asante sana kwa kuwa na mimi.